Mwetu ambaye ni Israeli. Ha? Israeli, unajua Israeli si wewe peke yako sasa. Israeli ni wa taifa. Sasa alikuwa Jacob, akabadilisha, alikuwa na uzao 12, taifa la Bwana sifiwe. So Mungu anajulikana, jina lake ni kuu katikati ya wale tuseme CPM, si ni familia kubwa. Jina la Bwana ni kuu. Unamwambia Mungu, yaani kasifa unampatia. Na niliwaambia udhamana wa kupatia mtu sifa. Ha? Uzuri wa kupatia mtu sifa. Sasa niliwaambianga hapa ya kwamba jina la Bwana ni kuu katika CPM. Aha, hema lake liko Salemu. Hiyo Salemu mimi sijui nini. Aha, makao yake yako katika Sayuni. Sayuni sini it's like hiyo ni kikundi cha nyumbani. Yeah, tuache tuichukue kama by the way, place of prayer. Si ndio? Jina lake, makao yake yako katika Sayuni, mahali pa maombi. Haleluya. Hayo ndio makao yake. Na by the way, Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani mwako. So ndani mwako, je, ni mahali pa kuomba? Unaomba? Sasa hiyo ni question nyingine. Na kila vile tunaendelea napeana question. Hapo tulisema kwamba je, Mungu anajulikana kivipi kwako? Haya, je, Mungu anakaa ndani mwako? Amefanya moyo wako kuwa makao? Kama Mungu hajafanya moyo wako kuwa makao, ni vyema uitengeneze moyo wako kuwa makao yake kwa kumpokea awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana sifiwe.
Amen.
Time yangu imeisha. Haleluya.
Last thing ni kwamba when you personalize the scripture, make sure you don't change the meaning. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you are personalizing the scripture, the meaning must remain the same.
Amen. Bwana sifiwe. Lazima maana ya hiyo scripture ibaki vile. Bwana sifiwe. Personalize the scripture. Read the Bible. Buy the Bible. Bwana sifiwe. By the way, kama unaweza nunua simu hata kama ya 1000 kabambe, unaweza nunua Biblia 555, I think so. NIVs. Kuna NIV ndogo. Kama unaweza enda kwa butchery ukanunua nyama kilo, ukaenda ukapiga, ukakula, ukafurahia, unaweza nunua Bible. Kuwa na Biblia. Mkristo halisi lazima awe na katiba yake. Na hili ndilo katiba yetu. Lazima ubebe katiba. Lawyer hawezi tembea kama hana katiba. Ambassador hawezi tembea kama hana katiba ya nchi. Lazima popote anaenda anajua kwamba sheria za nchi yangu zinafanya hivi. Then sheria za mahali penye ameenda zinasema hivi. Wewe ni ambassador hapa. Je, unabeba katiba yako? Kama hauna katiba, unatakana urudie Yesu upya. Bwana sifiwe. Hata mseme, hata kama hauna Biblia, inatakana ufanye nini? Urudie Yesu wa kurudisha katika toba. Ha? Maybe unajua sometimes watu wana sneak tu wanaingia ndani. Bwana sifiwe.
Amen.
Ni nini inakuelekeza? Tuinuke kwa miguu zetu.